Serikali imetoa viti vya kukalia 600 kwa Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya MCSD ambavyo vitatumika kwa matumizi mbalimbali kwa taasisi hii ya umma nchini, ambapo ni chuo pekee kinachotoa elimu ya michezo kwa ngazi ya stashahada na stashahada kadhaa za michezo.
Tumekuja kama walivyozungumza hapo awali, tumekuja kwa ajili ya kukagua miradi ya chuo. Kusema ukweli, hata mimi mwenyewe nafurahi sana kwa sababu hata nimepewa maendeleo ya michezo, mojawapo ni kusimamia chuo hiki cha Malya. Mimi nimefurahi, na kama viongozi wangu wangeniruhusu basi ningekuja karibia kila wiki. Chuo nimekipenda kweli kweli, na kama mnavyofahamu ni chuo pekee Tanzania. Na wakati ule walikuwa wanazungumza makamu mkuu wa chuo hapa kuhusiana na viti, nilimwangalia mchungaji hapa kwamba hilo swala tulishalimaliza, hasa kuhusu swala la viti, kwa sababu aliposema tu mkuu wa chuo aliyepita, nikasema pale pale viti hivyo havina option, vikitoka pale Benjamin Mkapa ikiwezekana hata vyote. Hata sasa hivi hapa nilikuwa namwambia, alisema 500, nikasema wewe weka hata 600. Vitakaa store, vikijaa hapa tutasubiri kuweka spare kwa kiti ambacho kitaharibika. Lakini na imani viti vile vikifungwa hapa havitaharibika na wala havitang'olewa kama wale wengine wanaong'oa viti.
Akizungumza katika ziara yake ya kukagua miradi ya maendeleo kwa taasisi hii, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mesusela Ntonda amenadi haya huku akisema kuwa serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa cha fedha kwa miundombinu ya chuo hiki shabani kwa watoto wa Kitanzania wasome na kupata fursa za michezo nchini na ulimwenguni. Naibu katibu mkuu Ntonda amesema kuwa kwa sasa chuo hiki kimepokea fedha kadhaa za miradi ya kimaendeleo, karibu bilioni 40 ni kwa miradi ya kimkakati kwa maendeleo ya sekta ya michezo, na miradi yote iko chini ya udhamini wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Imewekwa kipaumbele kikubwa sana kwa sababu michezo inaajiri, michezo inatoa nafasi kubwa sana ya ajira, na ndio maana sasa hivi tunasimamia ujenzi wa miundombinu. Kwa hapa peke yake tunajenga hiyo academy, lakini Arusha kama mnavyosikia kuna kiwanja kikubwa cha mpira. Dodoma halikadhalika kuna mradi mkubwa tu. Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya AFCON 2027 tuna viwanja 5. Dodoma viko vingine 10 na kwa tunaendelea na juhudi hizi kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza na alivyotoa mwelekeo wake katika masuala ya michezo.
Akizungumza katika ziara hiyo, mkurugenzi msaidizi anayeshughulikia miundombinu katika wizara hiyo, mkufunzi Alex Mkenyenge amesema viti hivyo 600 vya MCSD vipo tayari, sasa anafanya utaratibu viti hivyo kufika Malya Kwimba mkoani Mwanza.
Ahadi ambayo ameitoa nitaitekeleza sawa sawa, kwa maana ya kwamba mipira iliyoko ofisini kwake tukitoka huku naihamishia ofisini kwangu. Vile viti kwa sababu viko kwangu nitavileta kwa muda wake, sawa sawa. Lakini niseme tu next time mkiona mkisikia tu Mkenyenge anakuja, mipira nitakuja nayo, ila viti vinahitaji usafiri, sawa sawa, lakini hilo tutalifanyia kazi.
Sambamba na hilo, wakizungumza ndani ya kikao hicho, huku mawingu, radi, ngurumo na mvua kubwa zikisindikiza shughuli hiyo kikaoni, mwanachuo wa kozi ya elimu ya vitendo Lamna Theodori aliomba wanachuo hiki kupatiwa vifaa vya muziki ili waweze kuvitumia katika mazoezi ya vitendo.
Ombi langu kwa uongozi hasa naibu katibu mkuu, kama chuo chetu ni kikubwa, kinatambulika sana, lakini mara nyingi tunapokuwa tuna sherehe za ndani au nje ya uwanja au humu ndani tutakuwa tunapata shida sana na muziki.
Tunakodi kwa bei gharama.
Tunakodi kwa bei ya hali kutoka nje. Kwa hiyo
Chuo kama chuo. Mheshimiwa Mkenyenge.
Mheshimiwa Mkenyenge kala baba mchungaji kala ahadi ya viti kule tumepata ahadi ya mipira 10. Kwa hiyo kwako tunaomba ahadi ya muziki.
Naye Elfas Masawe, mwanachuo anayesoma stashahada ya uongozi katika michezo, aliomba kupatikana kwa maji ya uhakika.
Sisi wana michezo tunaishi maisha yoyote yale kwa sababu ya michezo tunayoifanya. Lakini ombi langu moja kwamba chuo chetu ni kizuri na tunaishi vizuri, tunaendelea vizuri, Ila tuna changamoto ya maji. Tulikuwa tunaomba kwa siku za baadaye au zijazo tuweze kupatiwa maji ambayo ni safi na salama. Nashukuru sana.
Akijibu maswali hayo, naibu katibu mkuu Ntonda alisema kuwa haya yote yatafanyiwa kazi mapema. Kwa upande wake, kaimu mkuu wa chuo cha MCSD Joakim Maganga ameshukuru kwa kupatikana kwa viti hivyo na vifaa vingine vya michezo na kusema wanapokea kwa mikono miwili vifaa hivyo.
Umeambiwa viti vingapi? 500 au 600? Viti 600, piga makofi. Mipira mingapi? Mipira 10, piga makofi. Ya kuanzia hiyo. Hiyo ni ya kuanzia.
Tangu ateuliwe naibu katibu Methusela Ntonda, hii ni ziara ya pili hapa MCSD. Nikiripoti kutoka chuo cha maendeleo ya michezo Malya, Kwimba, mkoani Mwanza. Taarifa hii imetayarishwa na Joseph Mbugi na Adeladius Makwega kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.